Nini cha kufanyika? Joshua akiwa na hilo ono, akiwa na hivi asema Bwana, sheria neno lililonenwa, akavunja sheria ya maumbile, akaliambia jua simama pale, mwezi simama pale, kila wabarikiwe. Chochote ulicho na haja nacho unaweza kukishurutisha kikae unavyotaka. Hey.
Hiyo ni kweli Bwana.
Thank you, Lord.
Amen.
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 This is what Brother Branham was fighting to restore us back to.
Hichi ndicho ambacho Nabii Branham amepambania kukirejesha
Amen. To our original condition
katika hali yetu ya asili kwa neno lililonenwa.
with the spoken word. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amina na amina.
Amen. So Abraham had fellowship with Elohim.
Hivyo Abrahamu alikuwa na ushirika na Elohim.
And Elohim
Na Elohim
told him
akamwambia
that he's going to destruct all the city of Sodom and Gomorrah.
kwamba anaenda kuangamiza mji wote wa Sodoma na Gomora.
So he said, I came to investigate.
Hivyo sasa nimekuja kupeleleza
If these things are here,
kama mambo yako hivyo,
if it be so, I will destroy this city.
kama ndivyo ilivyo, tauharibu mji.
Amen.
Amen.
But Abraham remembered something.
Lakini Abrahamu alikumbuka kitu fulani.
He remembered he had a brother down there.
Alikuwa na ndugu zake kule.
He remembered Lot was down in Sodom.
Alikumbuka ndugu yake Lutu alikuwepo kule chini Sodoma.
So he started begging God.
Akaanza kumsihi Mungu.
He pleaded God, Lord, if there be a 50 men, will you spare that city for the sake of the 50 men?
Bwana akamwambia, kukiwa kuna watu 15 utawacha huo mji kwa sababu ya wao watu kumi na tano tu?
Then Elohim said, if there is, then I'll spare that city.
Kama wako kumi na tano nitausamehe huo mji.
He kept mentioning
Akasema,
50, 40,
akaendelea kuongeza na kupunguza 20.
30, 20, up to 5 men.
Akasema yuko kuna watano,
Will you spare that city for the sake of 5 people?
Je, utawacha huo mji kwa sababu ya watu watano tu?
Elohim said, if there be 5 people, I will spare that city for the sake of 5 righteous.
Kama akipatikana hata watano, huo mji kwa sababu tu ya hao wenye haki watano nitausamehe huo mji.
But there wasn't even 5 of them.
Yaani hata kupatikana watano.
Amen. There was just 3 men.
Kulikuwa watatu, toba we.
Hallelujah. Glory to God.
Amen.
Abraham was pleading God, was pleading God because of Lot.
Abraham alimpendeza Mungu. Alikuwa akijaribu kumbembeleza Mungu akimsihi kwa sababu ya Lutu.
Amen. That's what he was doing.
Hicho ndicho ambacho alikuwa akifanya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. And the bride of Jesus Christ today,
Na Yesu Kristo leo kwa neno lililonenwa tunamsihi Mungu.
with the spoken word, we are pleasing God. We're pleading God.
Tunaendelea kumsihi Mungu.
Will you spare the city for some of our brothers to come in?
Je, Bwana utaacha kwa sababu ya ndugu yetu kujaribu kuingia ndani?
Amen. But brother, sister, you have a call.
Lakini ndugu dada, tunao wito.
Amen. You have a voice.
Tunao sauti.
Because the Brother Branham said, this age, we will have this bride will have that says the Lord.
Ndugu Branham anasema hichi kizazi kitakuwa na bibi harusi atakuwa na hivi asema Bwana.
Will be the mouthpiece of God.
Atakuwa ni kinywa kipeo cha Mungu.
Amen.
Amen.
He will speak, and it shall come to pass.
Atanena na itatimia.
So it is up to you to speak.
Sasa ni juu yako kunena.
And what you shall speak, it shall come to pass.
Na chochote unachokinena kitatimia.
Because it's the law of God to enforce
Kwa sababu kuna sheria ya kushurutisha
the spoken word power.
neno lililonenwa.
Amen. To enforce.
Neno lililonenwa nguvu ni sheria ya kushurutisha kuwaita ndugu zako kutoka Sodoma, kutoka Laodikia, kutoka katika madhehebu, kutoka katika mafundisho na hizi sheria.
To call your brothers out. Out of Sodom. Amen. Out of Laodicea. Out of these denominations. Out of these creeds and dogmas. Hallelujah.
Haleluya.
Because the judgment of God is fixing to strike the earth.
Kwa sababu hukumu ya Mungu iko karibu kwenda kupiga dunia.
There's a fiery brimstone coming upon this filth and adulterous generation.
Kuna moto unakuja katika hichi kizazi.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Biblia ikasema mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kabla ya hayo kuna mwito.
Amen. Amen.
Amina.
Then niliingilia somo langu kirasmi sasa.
Amen.
Amen. Yeah, may glory.
Amina.
Can you give the Lord hand clap of praise?
Je, mwaweza mpeana Bwana makofi ya shangwe? Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Brother Branham said,
Ndugu Branham anasema,
Amen. There's nothing past the eye time.
Hakuna kitu ambacho kimevuka macho. Hamna kitu kinaweza kutokea nje ya uoni wa macho.
Malachi 4 eyes,
Macho ya Malaki 4, nabii,
the prophet, there's only one moving faculty beyond the eye. Hakuna kitu kinachoweza kenye mjongeo zaidi ya macho ila ni akili ama nia. Intelligence is Jesus Christ.
Nia ni Kristo Yesu.
Intelligence is not your brains.
Nia sio akili yako,
No, sir.
sio ubongo wako,
Amen. It's the spirit.
ni roho.
And the Bible says the intelligence or the spirit and the bride say come.
Na Biblia inasema nia, Bibi roho na bibi harusi wanasema njoo.
That is an intelligence.
Hiyo ni nia.
Amen.
Amen.
Hallelujah. You mean that it won't be the bride talking?
Je, unamaanisha hakuna?
Haitakuwa bibi harusi akinena.
Amen.
It will be intelligence.
Itakuwa ni nia.
The mind of God in the bride. Taking control.
Nia ya Mungu ndani ya bibi harusi ikichukua mamlaka ama utawala, ikinena na ikisema, amen, iseme,
Amen. Speak. And it say it. Amen. Say it. And that is so.
na hiyo ndipo Mungu iko pale kutimiza neno, akiikuza.
Confirming the word. Saying, rise up. Sema inuka.
Amen.
Amen. Glory to God.
Tuko Mungu.
Silver and gold have I none.
Fedha na dhahabu sina, hiyo ni yeye akianza kiwango chake.
That is him beginning his reign. Akianza kutawala.
Amen.
Reigning in the bride.
Ndani ya bibi harusi, mamlaka, uweza, uweza juu ya kila pepo.
Authority, dominion, control of the devil. Hallelujah. Amen.
Amen.
That's not you.
Hiyo sio wewe, hiyo ni ile nia.
That is intelligence. That is Michael, the archangel.
Hiyo ni Mikaeli, malaika mkuu.
The voice issuing commands.
Sauti ya ushirikishaji.
Ikitoa amri.
Amen.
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 And you pack out the command.
Na unatakiwa utii hiyo amri.
St. John 5:19. Oh my.
Yohana 5:19.
Yes, sir.
Amen.
Do man, do what I tell you to do.
Fanya kile ninachokuambia ufanye.
You do in his name.
Unafanya kwa jina lake.
Hallelujah.
Amen.
Not your own thought, but you do it in his name.
Sio kwa mawazo yako. Unafanya kwa jina kile ambacho ufanye.
What he tell you to do. The Son can do nothing of himself.
Bwana atafanya neno lolote kwa yeye mwenyewe.
Hallelujah. Brother Branham say, Amen.
Biblia anasema
The final voice to the final age
sauti ya mwisho katika kizazi cha mwisho ni bibi harusi.
is the bride. The Spirit and the bride say, come.
Roho na bibi harusi anasema
This is the last call.
huu ndio mwito mwisho.
The bride will say what the prophet said.
Bibi harusi atasema kile ambacho nabii amesema,
What the prophet said, what did the word say?
kwa sababu nabii amesema kile ambacho neno limesema.
And all three are saying the same thing.
Na hayo matatu inasema kitu kile kile.
What are they saying?
Wanasema nini?
Come out of her, my people, and be not partaker of her sin.
Toroka katikati yake enyi watu wangu, na msishiriki dhambi zake.
It is the Spirit, the Lord Himself, not a man messenger.
Ni Roho Bwana mwenyewe, si ujumbe wa
For seven have come and gone.
kibinadamu, ni Mungu mwenyewe.
Kwa sababu wale wajumbe saba wamekuja na wamekwenda, bali sasa ni Bwana mwenyewe.
Amen.
But the covenant angel, amen, not a man messenger,
Lakini yule malaika wa agano si ujumbe wa mwanadamu,
but the covenant angel to confirm his everlasting covenant by signs, wonders, and miracles.
lakini yule malaika wa agano yuko kutimiza neno lake kwa ishara na maajabu.
Yes, sir. Hallelujah. Yes, sir.
Believest thou this?
Naamini haya.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
Oh, praise God.
Amen.
Before we go.
God. Amen.
Glory.
Thank you, Lord.
So we're going to find out.
Tunapata kwamba
Amen.
tunafahamu kwamba
There was two portions we read in Revelation 18.
Tulikuwa na vipande viwili katika Ufunuo 10.
Revelation 18, 1 through 3, verse 3.
Ufunuo 18:1 mpaka
He was speaking about that angel that came down from heaven, a messenger.
alikuwa anazungumzia yule malaika aliyeshuka kutoka mbinguni, mjumbe.
Then verse 4, he was speaking about another voice from heaven saying,
Na mstari wa 4 anazungumzia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, Amen.
Aliyeko,
Mwangu mwangu karejea kutoka mbinguni.
Aliyeko, come down from heaven. There was an angel here, verse 1 to 3, the great angel.
Kulikuwa na malaika hapo, moja mstari wa kwanza hadi wa tatu, malaika mkuu.
Amen. Amen.
Amina.
Then verse 4 comes another voice from heaven
Ndipo mstari wa 4 ikaja tena sauti kutoka mbinguni ikisema, tokeni kati yake enyi watu wangu,
saying, "Come out of her, my people, that ye be not partakers of her sin, and that ye receive not of her plagues."
msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Ndugu, acha nikwambie, hii sauti haijanyamazishwa, bado inaita,
Amen.
Amen.
tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana.
Amina Bwana.
Njooni kwangu nami nitapokea, nitawapokea, mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Amen. Thank you, Lord.
Haleluya!
Amen.
Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Amen. Amen.
Toka kati ya nini? Toka kati ya mafundisho ambayo si ya neno.
Ndio Bwana.
Toka kwenye uongo wote wa Laodikia. Haleluya!
Amen.
Ukiwaweka wakfu wanawake kuwa wahubiri, ukiwabatiza watoto wachanga. Haleluya!
Amen.
Tokeni kati yao, wala msishiriki uovu wao.
Amen. Amen.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Tokeni kati yao mkatengwe nao. Mimi unauliza sasa, nikitoka kati yao ninakwenda wapi?
Amen.
Amesema nitawapokea kwangu.
Amen.
Haleluya! Faraja jinsi gani? Enda kukubalika na wanadamu au kukubalika na Bwana mwenyewe. Njoo kwake. Haleluya!
Amen.
Njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Yes sir. Glory to God.
Glory. Amen.
Tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, wala msishiriki dhambi yake.
Amen. Amen. Amen.
Unajua dhambi ya Babeli ni nini? Eh?
Ndio.
Amen.
Tuambie.
Yeye ni kahaba.
Ndio.
Kahaba analiacha neno.
Ndio.
Amemwacha mume wake neno.
Ndio.
Kwa sababu kahaba ni mwanamke anayezurura na kila mwanaume.
Ndio.
Amekuja huyu amesema hiki, wamekimbia nacho. Imekuja liturujia wanayo.
Ndio.
Imekuja hiki kanuni ya imani wanayo. Wamemwacha mume neno. Biblia inasema imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Haleluya, Roho moja. Blessed be the name of the Lord. Huyo ndiye mume waliyemwacha, wakati ile imani ya kimitume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ule ubatizo wa kimitume.
Ndio.
Oh my.
Amen.
Sikia vizuri.
Yeah.
Amen.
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 Amen, amen, amen. Unaniuliza ndugu Caleb, wale mitume walibatizaje? Nenda kwenye kitabu cha Matendo. Nenda kasome Matendo 2:38. Itakwambia wakatubu, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa ondoleo la dhambi zao, wakapata na arabuni ya Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu. Nabii anasema yale ni malipo ya awali.
Eh Bwana.
Eh? Inaitwa nini huko huko? Tunaita advance.
Advance, yeah.
Wewe hujaanza kazi umepewa advance.
Eh Bwana.
Yes sir. Amen. Brother Johnson, una advance ndugu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sijali ibilisi anafanya nini? Ninayo advance mkononi mwangu. Yes sir. Unayo malipo ya awali kwa kukubali neno lake, ukabatizwa kwa neno na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Hey! Hallelujah! Glory, glory, glory!
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah! Huh?
Nilikuwa nasoma nakala fulani, ndugu Coleman alikuwa anaelezea kuhusu jinsi ngano inavyokomaa.
Amen.
Sema ngano inachukua takriban miezi 8 kukomaa.
Sema, lakini cha ajabu, kipindi ngano inakaribia kukomaa ndio inakuwa inakomaa haraka, yani kile kipindi cha ukomavu kina muda mfupi kuliko kipindi cha kukua. Nasema ni tofauti na mimea mingine yote, yaani inakomaa haraka hadi inapitiliza yale magugu, inaacha magugu bado yana ubichi, lakini ngano imekauka kabisa, ni ya kuvunwa. Anasema na usipovuna kwa wakati itapuputikia yote chini.
Okay. Ah, yeah. Thank you, Lord.
Anasema ngano pekee ndio zao ambalo huwezi kupalilia kwa kiua magugu. Inahitaji inatakiwa uandae tu shamba. Kazi yako ni kuandaa shamba. Sema pale kwao wanachokifanya, wanalima shamba, wanaliacha liote magugu kwanza, alafu wanakuja wanaua yale magugu. Zile mbegu za magugu zikishaota wanayaua. Wakishayaua sasa ndio wanaotesha mimea. Hapo ndio watakuwa salama kwenye palizi. Lakini hata hiyo magugu yatakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ikifikia kwenye ukomavu, wakati ile mvua ya mwisho inaitwa latter rain, inaposhuka juu ya ule mmea, ikimaliza mvua inasitishwa, inachukua kipindi cha jua kuliwakia, kuiwakia hiyo mbegu ifikie ukomavu. Sasa inaanza kubadilisha rangi, inaanza kuwa rangi fulani ya manjano, inaanza mpaka inafikia kuwa na golden brown, kama inakuwa njano, nani, rangi ya dhahabu. Sema ikifikia hapo, mkulima anajua tayari imekomaa. Anasema inahitaji NPK, mbolea ya NPK, nitrogen, phosphorus na potassium kwa ajili ya nini? Kukomaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema usipoweka hiyo ngano itakuwa dhaifu. Sema na wengine wanalima wanadhania kwamba ngano ina, wakati wa mavuno wanafikiri ngano ina kitu, kumbe ni suke la bure limekaa pale, suke halina kitu. Kapi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Anasema kumekuwa na nyakati hivyo katika neno ambapo kumekuwa kuna wakati ambapo unaweza ukahisi kuna kitu, Laodikia ukiangalia unafikiri kuna kitu, ukiangalia Pentekoste hivi utadhani kuna kitu, kumbe haijapata virutubisho, haijapata NPK.
Ndio. Amen.
Oh no! Na NPK ni Ufunuo 7. Oh my! Ukiangalia Pentekoste, lakini anasema hiyo ilikuwa ni suke tu limebeba ile ngano.
Amen.
Amen. Suke tu limebeba ile ngano. Ngano ni neno lote, sio sehemu ya neno, ni neno lote. Anasema ngano ikikomaa inakuwa na vitu vyote vilivyoenda ardhini.
Yes.
Ile mbegu iliyoenda ardhini inarudi kwenye ukomavu, lakini katika wingi.
Amen. Amen.
Anasema na ukiweka vile virutubisho, anasema pia kuna elementi ndogo ndogo zinaongezwa mle
Ndio.
pamoja na hizo tatu, lakini kuna elementi ndogo ndogo zinawekwa mle kama mbolea kwa ajili ya kuisaidia ule mmea kuwa na chakula chenye nguvu. Anasema kufikia ule wiki kadhaa pale kabla ya kuvuna, pale vile vitu vinaanza kurejea vyote, vinafikia ukomavu, vyote vinakuwa vimerudi pale.
Yote.
Nasema lakini kama vilikosa virutubisho, hiyo ngano inakuwa ni pepe, Kipepetwa na upepo.
Kwa pepe.
Amen. Hallelujah. Amen. Nani akasema, je, umesikia baragumu ya mchunga wa harusi?
Yes,
Hallelujah.
Hallelujah.
Amekwisha kupepeta makapi. Ngano imeiweka ghalani.
Yes, sir.
Blessed be the Lord. Amen.
Thank you, Lord.
Get out of her, my people.
Amen.
Tokeni kwake enyi watu wangu.
Yes, sir.
Amen. Kwa nani? Huyo kahaba na binti zake.
Yes, sir. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nasema Walutheri, mtu wa Luther, kilikuwa ni kibebaji, kilikuwa kina umuhimu kwa wakati wake.
Huh? Hallelujah.
Alibeba kabisa ile ngano.
Amen.
Yaani sawa na mimi pale sasa hivi naona ule mpunga wangu umefika hapa juu. Lakini naona kama kuna, nasema kuna mimba imekaribia.
Ndio.
Unakaribia kuchanua.
Ndio.
Kuna kidude kimeshikilia ile. Baada ya muda unashangaa kile hiki kinakauka. Ile mbegu inaanza kujaza.
Ndio.
Inajaza. Inajaza.
Eh, bwana.
Mwisho wa siku haya majani yote hapa ilikuwa imebeba ule mpunga yanakauka.
Yanakauka.
Lakini alikuwa na kazi yake wakati ule mmea umesimama hivi.
Jua likija pale na ndugu anasema jua linabadilisha hii NPK.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hii NPK virutubisho.
Ndio.
Virutubisho vya ngurumo saba.
Ndio.
Inabadilisha hii vile na kuvifanya kitu fulani cha kuipatia ule mmea nguvu ya kukua.
Ndio. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bila nuru ya jua lile jani halina kazi yoyote ya kufanya.
Amen.
Kwa nuru ya jua iliangazia Walutheri kwa kuhesabiwa haki kwa imani, ikawa inatengenezea ile ngano chakula taratibu.
Ndio. Amen.
Baadaye Ulutheri ukafia pale, kwa sababu waliunda madhehebu kutoka kwa kile.
Amen. Hallelujah.
Akaja Wesley, akaja na ujumbe wa utakaso. Amen.
Thank you, Lord.
Oh, glory.
Hallelujah.
Kilikuwa ni kibebaji tu, kikasogea mpaka kikafikia ile ngano yenyewe.
Amen. Amen.
Wapentekoste nao wakaja sasa, kukaanza kurejeshwa pale, ndio mwanzo wa urejesho. Wapentekoste wakaunda madhehebu kwenye vipawa. Kosa la Pentekoste pekee ni kuunda dhehebu kwenye vipawa na karama, ndio kosa pekee walilonalo, lakini na wao walikuwa ni bebaji, yaani ilikuwa karibia sana na ile mbegu, tuseme ni kile kishada cha mwisho.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Sio ngano yenyewe, ilikuwa imebeba na ilikuwa ni haki yao kabisa kuunda madhehebu pale kwenye vile vipawa na karama, wakakimbia navyo, lakini mbegu, bibi harusi, haleluya, anakuwa neno lote,
Amen. Ndio. Amen.
sio sehemu ya ngano, anakuwa ni ngano kamilifu.
Amen.
Na anasema huwezi kuvuna ngano ikiwa bado iko na haijakomaa, ina ule ute wa kijani kijani, bado ina ukijani fulani, ina unyevu unyevu, huwezi vuna kwa sababu anasema ukiivuna ukienda kuikoboa haitaweza kutengeneza hata mkate.
Haitaweza.
Amen.
Amen.
Yaani huwezi tengeneza mkate wote kutoka kwa hiyo ngano ambayo haijakomaa. No,
Amen.
inakupasa usubiri ikomae. Amen. Na mvunaji wa sahihi Elohim mwenyewe. Biblia inasema alipoona tu mbegu ile imekomaa, anatupa mundu. Haleluya. Yes sir. Akatupa mundu wake. Akakuvuna Elia. Akakuvuna Zakayo. Amen. Yes sir. Amepeleka mundu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Wonderful.
Mungu havuni kitu nusu.
No.
Hawezi kuvuna kikarama tu cha kunena kwa lugha. No sir. Anavuna neno kamilifu.
Hey. Glory to God.
Unaniambia ndugu, hicho ni kinusu tu amechukua, ni kipande tu amechukua, wakakimbia nacho.
Amen. Amen.
Kila mmoja anasema mimi ni wa Yesu pekee, mimi ni wa Jesus only, mimi ni Mnazarayo. Kila wamekimbia na kisehemu tu, lakini Mungu anaitaka ile ngano.
Amen.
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 Ndugu dada, Mungu anataka ukomae, ufikie neno lote, usiache kisehemu.
Amen. Amen. Amen.
Nasema ndugu, waliachaje kisehemu?
Amen.
Mbona kama kubatiza unabatiza kwa jina la Yesu hawa hivyo hivyo, eh?
Amen.
Nilikutana na mtu mmoja wa Church of Christ, kaniambia sisi tunabatiza kwa jina la Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nikamuuliza vipi, mbona mnaweka wakfu wanawake wahubiri? Na mimi nilisema na wanyamaze kimya, maana hawana ruhusa kunena. Akasema lo, unajua Yoeli 2 inasema atamwaga roho wake kwa kila mwenye mwili. Ehe. Na wana wenu na binti zenu watatabiri. Nikamuuliza kutabiri ni kuhubiri? Hatuchukui sehemu nusu, tunachukua ngano yote. Yes sir. Hiyo ndio Mungu anayoitaka. Amen. Anasema wanawake wa wazee wawafundishe wanawake vijana kuwatii waume zao.
Yes.
Amen. Kulea familia zao, kuwalea watoto wao na kuwa na adabu nzuri na jinsi ya kuenenda.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hajawaambia wafanyaje, waje mimbarani kuhubiri.
Hapo tayari wameacha sehemu ya neno, wakakimbia na kisehemu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Huwezi kuvuna hiyo ngano haijakomaa.
Ah ah.
Amen. Hiyo sio ngano, ni kibebaji tu.
Ah ah. Huo mchukuzi.
Kimedai kusema yeye ni ngano na kana mna ngano pale. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Haleluya, utasikia wanapiga makelele sana na kuomba kwingi. Mungu hataki hata kuomba kwako.
Ah ah.
Ah ah. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hallelujah.
Juhudi ya mwanadamu haikuwahi kumwokoa.
Hata.
Acha niseme tena. Juhudi ya mwanadamu haikuwahi kumwokoa.
Hata.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini? Si yeye apigaye mbio,
Ndio. Wala si anajitaidia.
si anayejitahidi, bali ni yeye
Wala leta.
Yeye ni
arehemuye.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu Paulo anasema ili kusudi la Mungu la uteuzi lisimame kabla Yakobo na Esau hawajazaliwa.
Amen.
Ili kusudi la Mungu la uteuzi lisimame, alisema nimempenda mdogo, bali mkubwa nimemchukia. Watoto wako tumboni hawajazaliwa, Mungu ashamchukia mdogo, ameshamchukia mkubwa akampenda mdogo.
mdogo.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Sio vile unavyopiga mbio ndugu, kile Mungu anavyopendezwa na wewe.
Ah ah. Hey.
Yakobo akaja, wakazaliwa wote wawili, wakawa wanashikana, wanapambana kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mmoja anamshika mwenzake kisigino, usitangulie bwana, kamata mguu wapi? Esau akatangulia. Lakini hata hivyo Mungu alikuwa ameshaiona, huyu mdogo nitambariki, huyu mkubwa nimemchukia.
Ndio. Ndio. Tamlaani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Esau, fuatilia historia yake, hakuna popote ambapo Biblia inasema halikuwa na doa.
Hata. Hata.
Chunguza Biblia yako, hakuna popote ambapo Esau alikuwa na doa hata hili.
Moja.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakuwa na doa hata hili.
Moja.
Huenda alikuwa ni muombaji mzuri, alikuwa ni mtu wa kufunga,
Sana. Sana.
Toa sadaka.
alikuwa ni mtu mkweli, mwaminifu, hata baba yake alimpenda.
Ndio. Ndio.
Unajua mtoto ambaye ni mzuri mwaminifu, mzazi anampenda, anafurahi, sema huyu mwanangu nampenda kwa sababu ni mwaminifu, ni mkweli, ni mtiifu, mzazi anampenda.
Kabisa. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Lakini vipi kuhusu Mungu?
Amen.
Mungu angalii namna hiyo.
Ah ah.
Isaka akasema, Esau mwanangu, umekuwa mtoto mwaminifu kwangu, mkweli.
Ndio. Ndio.
Sasa naomba uende ukanitafutie mawindo nile nikubariki, kwa sababu nawakaribia kuondoka.
Ndio. Ndio. Eh.
Ala, wao walijua kwamba wakifikia kuondoka kufa, kulala kwao walikuwa wakipewa taarifa.
Ndio. Eh.
Mauti ya wacha Mungu haiji ghafla, haiji ghafla ikakushtukiza kama mwizi.
Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Una kitu fulani kitakufahamisha.
Famishi.
Oh my.
Eh.
Isaka alijua bado kitambo kidogo nitaondoka.
Ndio. Ndio.
Sasa mwanangu huyu nimempenda, nampenda sana.
Tunza.
Ndiyo, amekuwa akinitunza alikuwa mwindaji mzuri, mzee wa upinde. Akifanya hivi swala ya hepi. Andaye. Kamata leta nyumbani.
Ndio.
Jina la Baba barikiwe. Lakini mfuatilie Yakobo. Yakobo alikuwa, Biblia inasema ni dondoa dume.
Dodo dume.
Alikuwa ni mvulana anayening'inia kwenye apron ya mama. Mama akiwa jikoni yuko naye hapo. Saa ingine anasema hata suuza sufuria. Blessed be the name of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Mama akasikia kwamba baba anataka kumbariki.
Mhm.
Kwa sababu uteuzi wa Mungu ulikuwa umesimama tangu zamani.
Ndio.
Sio leo wakati baba akimwambia
Hey!
Ah ah.
Yakobo nenda akatengeneze mwanamke.
Glory to God.
Ah ah.
Aya.
Ingekuwa ni hivyo ule asingefaulu.
Asingefaulu.
Kwa sababu Isaka alijua kabisa huyu, hii sauti ni ya Yakobo.
Yakobo.
Lakini hii manyoya ni ya Esau.
Ama nyoa. Ni Esau.
Amen. Kwa baba mwenyewe akachanganyikiwa, hajui nifanye kipi, kwa sababu hakuwa anaona.
Aoni.
Amen.
Akabidi ambariki, akamimina baraka zote, akamaliza zote pyu.
Bwana. Bwana.
Akamwaga juu.
Amen.
Amen.
Amen. Hey!
Amen.
Ay, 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 ay.
Ndio.
Glory to God.
Yakobo pamoja na kwamba alikuwa ni dondoa dume, hakuidharau ile haki ya mzaliwa wa kwanza. Akaambia niuzie hiyo bana.
Ndio.
Wakati alipokuwa na njaa, kaka yake akamwambia niuzie hiyo. Baada ya kuuza tu, ikaja ikamsababishia hadi na baraka akazipoteza.
Mm.
Wakati anazitaka baraka akazikosa, hata kwa magoti akalia na kulia, hakupata hata moja.
Ndio. Ndio.
Akamuuliza babake, hakuna hata mmoja uliobakisha?
Mm.
Hata mmoja tu nibariki tu.
Hakuna hata ule, nimemaliza zote mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Esau, fuatilie, alidhulumiwa hapo na ndugu yake kule Mbaraka
Ndio. Ndio.
na ndugu yake Yakobo. Lakini hata hivyo hakuwa na doa hata hili la hatia unaweza kuliweka juu yake.
Moja. Hakuna.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kaingia kitu ndani ya moyo wake akasema, huyu nitamtafuta, nitammaliza. Kwa nini amenifanyia ukatili wote huu? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hakuwa na hatia toka hapo mwanzo. Fuatilia maisha yake ni masafi kabisa.
Hakufuatilia, hakuwa na shida.
Lakini angalia yule mteule ambaye Mungu alimpenda.
Amen.
Kwanza alikuwa lagai. Akaenda kwa Labani. Baada ya kumtoroka ndugu yake akaenda kwa Labani akamlagai.
Kamlagai.
Jina la Bwana libarikiwe. Kamlagai akamwambia sasa hapo tunafanyaje? Ah. Akamwambia sasa ujira wako utakuwa ni mbuzi wa marakaraka.
Ndio.
Yakobo akawa mjanja. Jua hapa nikitengeneza ufito wa mlozi nikiupakapaka madoa nikiweka kwenye maji wanao. Halijuaje hiyo reflection itaakisi kwa wale mbuzi na watasamba lelo yenye marakaraka.
Alikuwa na
Hallelujah.
Akajipatia mbuzi wengi,
Wengi.
Punda wengi, farasi wengi.
punda wengi, ng'ombe, rundo kwa ulaghai. Lakini huyo alimpendeza Bwana.
Amen. Bwana.
Yaani huyo ndio alikuwa chaguo la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo ndugu, uteuzi wa Mungu sio wa kibinadamu, sio kwa kujitahidi kwako, sio wewe jitahidi sana, funga, omba, ruka ruka.
Hapana. Hapana.
Tunawiwa kutimiza nadhiri zetu kwa Bwana,
Ndio.
Kweli.
lakini sio jitihada hiyo ndio itakayokupeleka.
Hapana.
Uteuzi wake utasimama milele na milele.
Pale pale.
Hata ujitahidi kuja kwenye njia hii, Biblia inasema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu.
Asipovutwa na mimi.
Asipovutwa na Mungu hakuna atakayekuja, na wote atakayekuja hakuna atakayepokonywa.
Na mimi. Hamna. Hata mmoja.
Kwa hivyo ndugu, dada, huna haja ya kuwa na hofu.
Amen. Amen.
Ah ah.
Kwenye safari hii utakuwa na heri na shari zako, utakuwa na kuanguka na kuinuka, lakini mradi uko mkononi mwa Mungu,
Amen. Ndio.
Hey!
hata kuacha uanguke.
Amen. Hallelujah Bwana.
Yes sir.
Glory.
Amen.
Wacha nikuambie jambo fulani. Ni wiki hizi mbili nilikuwa natafakari, nilikuwa naangalia historia yangu huku yote, haina jambo jema hata hili.
Amen.
Moja.
Lakini hata hivyo, kwa nini Mungu amenishikilia? Ni uteuzi.
Amen.
Amen.
Amina.
Ndugu, ni uteuzi.
Hiyo ni kweli.
Amen.
Nina siku moja niliwahi kuhubiriwa na shetani nikiwa ibadani, kama ndugu ameketi pale.
Ndio.
Shetani ananiambia wewe ni mnafiki. Unajua mnafiki anahubiri kwa sauti kubwa, wewe ni mnafiki. Nikamwambia Mungu, kama mimi ni mnafiki siwezi teseka, natoka Mbatakero kule chini nakuja mpaka Boma kuabudu, nateseka na tena wakati mwingine hadi kifua kinaniuma hivi, nakuja hapa ni unafiki unanileta, siji tena. Nifanye maamuzi yangu pale, nikamwambia Mungu siji tena. Kama mimi sio wa kwako basi sitaki kuwa mnafiki nyumbani kwako, mimi naondoka. Bora nikafia huko Katoliki.
Ndio.
Bora ndugu wazee wangu tu wamefariki huko. Kama ndio mapenzi yako, siwezi kujilazimisha kuwa mteule.
Ndio.
Na nilikuwa nimefanya maamuzi yangu hivyo. Amen. Uwezo wa Mungu na nguvu ndugu, na hakuna kusudi la Mungu litakalishindwe milele yote.
Hata.
Nilikuwa nimekwisha kuisikia sauti ya mwaliko ya Malaki 4, jinsi ambavyo tunapaswa kumjia Bwana, kuzaliwa mara ya pili, ubatizo wa kweli kwa jina la Bwana Yesu Kristo, tena kwa maji mengi.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sheria zote za Ukristo nilikuwa ninazifahamu, lakini huyu hapa shetani ananiambia wewe ni mnafiki.
Amen.
Na somo siku hiyo alikuwa anahubiri ndugu Timothy, nakumbuka alikuwa anapiga roho za unafiki ambazo ziko kanisani.
Ndio. Ndio.
Angalia shetani alivyo mshenzi, akachukua somo akaja akaninong'onezea akaniambia wewe ni mnafiki, tena kwa sauti kubwa, mpaka nikawa nimepata kama bumbuazi nimekaa hivi. Tena sasa naona ndugu ameketi pale, lakini ni kama hayupo. Unamwangalia ndugu hivi unamuona yuko pale, lakini hayupo, lakini yuko mbali.
Hayupo.
Shetani ananiambia wewe ni mnafiki. Unajua nilitoka pale sikujua kusudi la yale yote, lakini baadaye nilikuja nikafahamu.
Amen.
Toka nikaenda nyumbani, Nyumbani. Kwanza nilikuwa na vita sana kwenye Ukristo wangu. Inaonekana kama vile ni kuna mtu fulani alinishawishi kuingia kwenye hii njia ya utakatifu. Kumbe hata hii njia haihitaji kushawishiwa tu.
Hata
Nitakushawishi, ukiingia utapotea tu kama ni wakupotea. Tuna wengi wamekuwa wahubiri mashuhuri, wamekuwa wahubiri wazuri, wahubiri machachari. Mtu anakuambia ngurumo saba zinapeana imani, baada ya siku mbili tatu
mchakashi.
hiyo gari imeacha njia. Kwa nini? Tunachosimamia ni uteuzi.
Amen.
Yaani lile lilikuwa linimalize pale pale kanisani kwa kusikia mhubiri wa shetani kuniambia wewe ni mnafiki, alafu mhubiri anaendelea mimbarani kuhusu wanafiki. Wakiwa kanisani wanauruka vizuri, anaweza akaruka akashangilia, alafu shetani akachukua akaniambia wewe ni mnafiki. Kufika nyumbani nikitafakari hilo ninachoka, lakini kama nimwambia Mungu, sijui una kusudi gani, na kama ni mapenzi yako sitakanyaga tena hapa. Ikiwa ni Bwana sitakanyaga hapa. Nikatoka nikasema sirudi. Nikafika mahali nikasema Bwana, wewe unajua. Nimefika nyumbani nikasema kwa hiyo kama ikitokea ni hivi sirudi. Fika nyumbani nikasikia mtu fulani ananiambia, umemsikia Yesu wako akikwambia wewe ni mnafiki? Ala. Nikasema Yesu wangu ananiambia ni mnafiki. Alafu Yesu wangu alitokaje kule akaja akakwambia kwamba aliniambia mimi ni mnafiki? Ah. Nikamwambia shetani kwenda kuzimu. Amen. Nilienda nikaketi mahali kwanza, sikumwambia chochote, nilinyamaza kimya, nikatoka, nilikuwa na ushindi wa ajabu. Nikaambia Bwana, ninakushukuru kwa kuwa umenifunulia. Haikuwa wewe ukiniita mnafiki, ilikuwa ni shetani. Amen. Nikasema iwe iwavyo, nitaenda hiyo ibada. Sijali kutakuwa na changamoto gani, nitakwenda ibadani. Sitaacha kukuabudu. Ni shetani alikuwa ananiambia mimi ni mnafiki ili nikafie mbali. Ndio sawa. Amen. Uteuzi wa Bwana ulisimama katika saa ya kujaribiwa kwangu, katika saa ya dhoruba, wakati shetani ananiambia wewe ni mnafiki, Bwana akaniambia wewe sio mnafiki. Haleluya. Huyo ni shetani akijaribu kukutoa njiani. Na baadaye nilikuja nikafahamu lengo la ibilisi ilikuwa nini. Amen. Haleluya. Alikuwa na misheni yake. Baada ya kushindwa kabisa, akanyosha mikono akasema, ah, huyu mtu nimemshindwa, wacha aende, peleke ulokole wake kule. Amen. Kwani shetani akishindwa wakati mwingine anakutupia mikono, anasema, ah, kwenda kwenda, limeshindikana hili, kwenda. Amen. Lakini sio kwamba ni wewe umeshinda, wala haikuwa ni mimi nilishinda.
Bwana.
Kiukweli haikuwa ni mimi. Siwezi kujisifu kwamba kwa sababu nilikuwa nishasema kama ndio Bwana umeniambia, kwa heri. Mimi na wewe bye bye. Nimebatizwa kwa jina la Yesu, lakini kwa sababu umesema mimi ni mnafiki, kwa heri, bye bye. Siwezi kuwa mnafiki nyumbani mwako. Nikaondoka. Lakini Bwana akaniambia, ah, sio mimi. Sio mimi ninayenena. Hapo nikaanza kutofautisha kati ya Mungu na shetani.
Na shetani. Exactly.
Kwa mara nyingi Wakristo hawajui kutofautisha kati ya Mungu na shetani.
Sawa.
Unaweza ukaa hapa ukasikia shetani anasema, ya injili mzee. Mbona hii injili sio kama ya kanisani kwenu? Hii injili itakuwa ni wale manabii wa uongo nini? Lazima ujue aidha ni Mungu au ni shetani. Tutajuaje ni Mungu? Sauti ya Mungu daima hurudi kwenye neno.
Amen.
Daima ni neno.
Ndio.
Ikidumu na neno, hatua kwa hatua, huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana.
Isipodumu na neno, huyo si Bwana.
Huyo si.
Kwa pale niling'amua moja kwa moja kwamba si Bwana. Kwa maana iwezekanaje iwe Bwana aniokoe, alafu aseme hakuna atakayepotea hata mmoja, alafu hapa aniambie wewe ni mnafiki, na ninajua sikujitahidi. Yaani unajua sikujitahidi kuingia kwenye njia hii. Kuna wale watu wanasema, ah, nilikuja kwa sababu ya muujiza. Sikuwa hata na muujiza ndio ulionileta huko. Ilikuwa ni mapenzi ya Bwana kwamba nipate tu kumwamini, niamini ujumbe huu ulioletwa na mjumbe wakati wa jioni, hii nuru iliyoangaza kwenye Ufunuo 18.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ilipoangaza tu Nikaangaziwa nuru yake, nikasikia ile sauti, nikaitika, sikujitahidi. Hiyo inanipa yakini ya kushikilia mpaka kesho. Amen. Kwa hivyo si juhudi yako itakayokuokoa. Utakuwa na kupanda na kushuka kwenye njia yako, lakini hata hivyo si juhudi yako itakayokuokoa, ni wewe kujisalimisha mikononi mwa Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Amen. I'm fixing to wind up. Jina la barikiwe. Amen. Ndugu Branham anasema sasa hapa mtagundua kwamba hii sauti inayozungumza hapa kwenye Ufunuo 18:1 hadi 3 ni yule malaika aliyeshuka kutoka mbinguni. Ndipo mstari wa 4 inasema sauti kutoka mbinguni ikanena.
Amen.